Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 12 za mwezi wa 10 mwaka 2023. Hii ni Al Huda TV. Tunazo habari nyingi sana na tukikaa uzuri ndani ya studio zetu hizi hapa, watu wanakuwa wanatamani kufahamu kwamba ni yapi ambayo yanaendelea katika ulimwengu na ni yapi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii ya Burundi. Kwa hiyo hapa tutakuwa na machache sana ya kuja hapa na kusema na kuwajuza watu pia kile ambacho kinachoendelea katika nchi yetu ya Burundi. Tumechukua bendera ya Kiislamu katika mitandao ya Burundi. Hii ni Al Huda TV na mimi ni Hamza Mahane. Nikuombe ambao unanitazama kupitia chaneli yetu, pengine ikawa ndio mara yako ya kwanza unakutana na video zetu, klipu hizi, tukuhakikishie kwamba habari zote za Kiislamu ambazo zitakazokuwa zikijiri katika ardhi ya Burundi utazipata hapa hapa kupitia kwetu. Lakini tukukamilishie habari kwamba wiki hii ya Ijumaa mosi ambayo tunakwenda kuikamilisha itakuwa ni ya tarehe 14 za mwezi wa 10 mwaka 2023, kituo cha mayatima cha Kagwema cha Bwana Ramadhani. Muda mrefu sana watu walikuwa wakiingia pia kuwaona namna watoto mayatima wanaishi katika hali zilizokuwa nzito sana, lakini hatimaye kama unavyoziona video clip hizo, Al Huda TV tuliweza kufika pia na kuweza kuhakikisha kwamba kuinasa kituo rasmi ambacho kinachokwenda kujengwa na kimeshakamilika. Pia ni kina nani hawa waliojenga kituo hicho cha mayatima, na tarehe 14 hiyo ya Jumamosi wanani watakwenda kukifungua? Kaa hapo hapo kupitia Al Huda TV. Lakini miongoni mwa habari ambazo za mwisho tutakuja kuzikazia zaidi ni huyu kijana ambaye alifariki South Africa, alikuwa ni Muislamu akisali sala tano, mauti umemkuta akiwa yuko pale pale South Africa, lakini waliweza kumsalia sala ya jeneza na video na baadhi ya picha nitakuwekea hapo. Lakini alivyorejea Burundi, tayari familia yake iliweza kusema kwamba mtoto wao azikwe Kikristo. Hili pia limeleta sintofahamu kwa Waislamu ambao wako nje ya Burundi. Sheikh Ziga Masabo Hussein pia naye aliachia pia audio yake kama kutoa hamasa kwa Waislamu duniani. Yote tutakuja hapa kuja kuyasema. Cape Town pia wanaandaa shughuli yao kubwa sana ambayo itakuja kufanyika. Ni sikuchoshi sana, nimekuomba kama ndio mara yako ya kwanza pia unazipata video clip zetu kupitia Al Huda TV. Tuanzie ya South Africa. South Africa kuna kongamano likubwa ambalo wanaloliandaa ndugu zetu. Moja katika vitu ambavyo najivunia kwayo ni kuanzisha barabara ambayo wengi wanaipita kila kukicha. Pia nadhani TV online zinazidi kukuja na kuendelea. Ni jambo lizuri sana na linapendeza. Ndugu zetu wako Zanzibar ambao wanawakilisha online za Burundi, akiwemo ndugu yetu wa Al-Amnu TV wako pale Zanzibar, Amigo TV wako pale Zanzibar, pamoja na Rais TV pia wakiwa pale Zanzibar. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana nzuri na inapendeza. Hapa tunamtafuta kiongozi ambao wa shirika la Glama ambao ndio wanaandaa kongamano lao hili. Nina sababu ya kukwambia hilo. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bakari MVP, ongereni kwanza na shirika lizima la Glama.
Asante, asante sana, asante sana bwana
Mna mifumo mizuri ya kurudisha nguvu pale South Africa.
TV CEO. Naam.
Zamani watu walikuwa wanajua kama South Africa hakuna Waislamu na hakuna juhudi za Kiislamu, lakini masiku yanavyozidi kwenda mnaonesha moyo sana kwamba juhudi zinafanyika.
Naam, kwa kweli ni kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea neema ya taasisi hii ya Glama. Kwa kweli ni taasisi ambayo inayojumuisha watu wote wanaoongea Kiswahili kutoka nchi za maziwa makuu, na ni taasisi ambayo inasimamia masala mbalimbali ya Waislamu hapa katika jiji la Cape Town, na ndio maana tunakuja katika mfumo wa kidawa kwa sana katika kuitumikia jamii ya Kiislamu.
Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2022 mnaandaa kongamano likubwa sana hapo la Wakina mama. Wito wako kama wewe kwa Waislamu ambao wako South Africa pamoja na sehemu zingine duniani?
Naam, kwa kweli tarehe 22 za mwezi wa 10 mwaka tumeandaa kongamano kubwa ambalo litakayojumuisha wakina mama kutoka katika jiji la Cape Town na vitongoji vya jiji la Cape Town na nje kabisa ya jiji la Cape Town, Joburg, Durban, Pietermaritzburg na sehemu zingine zote za South Africa wanakaribishwa katika kongamano hilo ambalo litakayofanyika katika msikiti wa Glama unaopatikana katika jiji la West Bank. Lengo ni kuelimishana ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna mgeni yoyote atakuwepo kutoka nje ya South Africa?
Naam, tuna mgeni ambaye atakayetoka katika jiji la Durban huko province KwaZulu Natal, anatambulika Imam Yahya Hassan. Naye tutakuwepo katika kongamano hili la tarehe 22. Atakuwa ni mwenye kuwasili katika kongamano hilo inshallah taala, na tuko pia na mashehe wakubwa wakubwa kama gisi tumepata bahati pia amiri wa taasisi ya Glama pia atakuwepo, na pia atakuwepo naibu amiri, na vile vile tutakuwa na shekhe wetu wa kimataifa ambaye ni Imam Sheikh Yahya kutoka katika nchi ya Kenya,
Unahisi kwamba tumalizie kwa faida zipi ambazo unaziona kwenye kongamano ile jamii itakuja kupata faida?
Sheikh Khalid Yahya. Naam, kwa kweli hili kongamano ni kongamano la manufaa makubwa kwa umma wa Kiislamu, na hasa katika wanamama ambao wanapatikana katika nchi ya South Africa. Ni fursa yao kuhudhuria kwa wingi ili waje kuyasikia yale ambao mashehe zao wamewatayarishia. Unaona kama gisi unavyoona katika kongamano hilo litakusanya mashehe zaidi ya 8, umeshaona. Kwa hiyo kutakuwa faida nyingi na kutakuwa pia mada mbalimbali ambazo mada hizo zimeandaliwa kwa sababu ya ambao watakaohudhuria hapo wakina mama, ili wapate mafunzo yaliyokuwa bora ya dini yetu tukufu ya Uislamu chini ya taasisi ya Glama.
Tumalizie kwa sababu Al Huda TV leo tuna mengi ambayo tunayachambua. Sisi tunakutakieni kheri na mafanikio mema, na tunategemea katika siku zijazo Al Huda TV itakuwepo hapo Cape Town kwa minajili ya kuweza kuzipeperusha na kuijua historia ya Glama hapo South Africa na kujua historia za Uislamu jinsi ulivyoingia hapo South Africa. Tutategemea pia ushirikiano wenu mkubwa ili tuweze kukamilisha ziara yetu hiyo.
Naam, kwa kweli tutafurahi sana na tutafarijika pia Al Huda TV pindi mtakapofika hapa, na hasa wewe Hamza Mahani katika masala yale ya semina. Kwa kweli vipindi vyako ni vizuri, na utakapofika hapa utaona na utafaidika mengi, na inshallah taala utaona faida ya kutoka nje ya nchi ya Burundi ambayo unayoishi, na utaona mambo mengi na utajifunza mengi, Sheikh wetu Sheikh Hamza Mahane.
Mashallah. Asante sana na Mungu akubarikini.
Naam, na sisi tunashukuru sana. Tunamalizia kwa slogan ya kwamba together we can, in much respect, the old school never die, protect yourself all time. Ndio slogan yetu hiyo.
Mashallah. Tulikuwa naye hapa ni Bakari MVP kutoka South Africa. Yampata, lakini tuizungumzie habari nzito ambayo inaingia katika mioyo ya watu ya huyu kijana ambaye amefariki. Nikuachie kwanza maneno machache ambayo aliyoyazungumza Sheikh Ziga Masabo Hussein
Hii picha mnaiona hapa ni ndugu yetu Muislamu ambaye amepoteza uhai katika nchi ya Afrika, South Africa. Lakini kwa bahati mbaya mama yake ambaye ni murtadda aliritadi kutoka katika Uislamu. Kijana amezaliwa katika Uislamu, amekuwa katika Uislamu, mama yake alikuwa Muislamu, akaritadi kutoka katika Uislamu. Kijana ameondoka amekwenda South Africa, eti anakufa leo, maiti inarudishwa Burundi. Mama anasema kwamba atamzika Kikristo. Waislamu, mpaka lini tabia kama hizi za kuwa mnaregeza regeza mikono?
ambazo zinazofanyika au juhudi za Waislamu Burundi. Watu wanahitaji kujua, je, Burundi sasa huyu atazikwa Kikristo kweli kama familia yake inavyohitaji, au juhudi za Waislamu zinasemaje katika nchi yetu hii ya Burundi? Sheikh Mufti wa Burundi ni naye hapa. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema Mufti,
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumeamka Salama.
Kwa kweli mimi nipo salama na namshukuru Mungu kidogo.
Ndiyo.
Mufti, tuko live hapa kidogo kupitia Al Huda TV, utatuia radhi. Kuna hii habari ya huyu kijana ambaye inasemekana kwamba South Africa amefariki na amesaliwa sala jeneza, lakini familia yake huku Burundi bado inasisitiza kwamba anaweza akazikwa Kikristo. Kuna juhudi ambazo COMIBU imeshafanya na mtu ambaye inatokea amekuwa familia yake pengine ni Wakristo, yeye akawa Muislamu, na huyo vipi anapofariki, COMIBU bado ina nafasi ya kusimamia shughuli yake mpaka akazikwa Kiislamu?
Bila shaka mtu akiwa ni Muislamu na familia yake wote wakawa ni Wakristo, COMIBU tuna ule uwezo wa kusimama ili kuomba azikwe Kiislamu. Hilo halina tatizo hata kidogo. Lakini tutashauriana na wale watu ambao ni wahusika wa familia, yani wakikubali sana, kama wakikataa, maanake watachukua uamuzi, watafanya kutaka, lakini tunajua kwamba hata akizikwa katika makaburi ambayo sio kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu atamuhesabu jinsi anavyojua kama alikuwa ni Muislamu. Hilo halina tatizo hata kidogo.
Haya Mufti, sisi tunashukuru na Mungu akuwekeni wepesi katika mambo yenu.
Asante, shukrani.
Amin ya Rabbi. Nimesema naye hapa ni mufti wa Burundi na tumeruka naye hapa, bado tutaendelea. Ni jamii iweze kutambua tunapozipata habari na kama hazijafika katika taasisi ya COMIBU. Na mimi naweza nikatoa nasaha yangu wala mtazamo wangu kwamba linapotokea jambo la namna hii, ofisi ya COMIBU iko wazi.
Ndugu zangu Waislamu wa nchi ya Burundi na dunia nzima kwa ujumla, kwa niaba ya Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi chini ya uongozi wa Baraza Kuu la Mashehe nchini Burundi, napenda kutoa taarifa ifuatayo. Baada ya kuwa tulipata taarifa ya kwamba ndugu yetu Bareke Steven ambaye baba yake anajulikana alikuwa ni Mbogo Msafiri, kijana wa marehemu dada yetu Asia Hemedi. Kijana huyo alifanya ajali ya barabarani katika nchi ya Afrika Kusini kwenye tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu, ajali ambayo ilipelekea kifo chake. Kama Umoja wa Uislamu, kama haki ya maiti ya Kiislamu kutendewa mambo mane ambayo ni imani yangu kila Muislamu anayajua. Vijana wetu wa Kiislamu nchini Sauza walisimama wakalifuatilia swala hilo kwa malengo ya kumtekelezea mambo yote manne sawa na mafunzo yetu ya dini, ili aoshwe, avikwe sanda, asaliwe na ikiwezekana aweze kuzikwa. Lakini kwenye swala hilo la kuweza kumzika pakaja utata, hakuna ambacho wakufanya. Walijitahidi kadiria hali, na Mwenyezi Mungu tunamuomba walipe sawa na nia yao nzuri. Allahumma amin. Tatizo lilitokea ni kwamba mama mzazi wa marehemu alitumia njia anazojua yeye kwamba maiti lazima ije Burundi. Na sikitiko ni kwamba mama hayuko kwenye mila yetu, mama hayuko kwenye dini ya Kiislamu. Tulipopata ujumbe huo, juhudi zilianza. Mashehe tofauti walisimama chini ya uongozi wetu. Tukajaribu kuwasiliana pia na familia ya Asia Hemedi hapa Bujumbura, tukashikamana nayo, wakatuthibitishia kwamba kijana Steve alikuwa ni Muislamu. Hatukutosheka hapo, tukauliza wale ambao pia alifanya nao kazi katika nchi ya South Africa mpaka mwisho wa uhai wake, wakathibitisha hilo. Hatukuchokea hapo, walisimama pia wajumbe wetu wakaenda katika mkaa wa Ngagara ambayo Steve alikuwa mama yake anaishi huko. Kafika mpaka msikitini, wakauliza, wakapata ushahidi alikuwa Muislamu. Na baadhi ya Waislamu tuliouliza pale wakathibitisha pia kwamba alikuwa ni Muislamu, na Ramadhani ya mwaka jana walifuturu naye pamoja katika moja miongoni mwa nyumba ya Muislamu. Lakini sikitiko ni kwamba mama mzazi, kwa kuwa wachangii dini, tumejaribu kufanya naye kikao, tumeenda kumuona, tumeongea naye, lakini katuonyesha kwamba mwanaye hakuwa Muislamu. Tumejaribu kumkinaisha na kumuonesha dalili zote, lakini hakukubaliana na dalili zetu. Tumejaribu kushaurisha kwenye ngazi tofauti ili tuone njia ipi tutapita ili kuweza kuokoa hali hiyo, lakini tukaonyesha kwamba maadama marehemu Steve amefishwa na alikuwa hajaoa, kwa mujibu wa sheria wenye nafasi ya kumchukulia maamuzi ni wazazi wake, na kwa bahati mbaya Tayari baba alishatangulia kwenye haki na ndio Muislamu mwenzetu, mama ndio yupo. Kwa hiyo akawa mama pia na vile amekataa, tukawa hatukuweza kuokoa mwili wa huyu. Tunawaambia Waislamu wote ya kwamba tuna imani ya kwamba Steve ni Muislamu na juhudi zimefanyika za kutosha, na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi na ameona na atatulipa sawa na nia zetu. Tunaomba Waislamu wote kokote walipo wamwombee marehemu dua, na tuna imani siku ya Kiyama atafufuliwa chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli inahuzunisha, lakini kwa sababu dini imetufunza tuchukue njia ile ambayo ina madhara madogo, ikiwa kwamba tunalazimika kupita katika moja katika njia mbili. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote kwa ujumla walipokee ili tangazo kwa kutii amri ya uongozi, wawe wavumilivu na wawe watulivu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumfufua siku ya mwisho na alipanue kaburi lake na mjalie katika Waislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumalizie leo habari ya mwisho ya kituo cha mayatima ambacho kinakwenda kukamilishwa na tarehe 14 za mwezi huu wa 10 mwaka 2023, ambacho ni cha Bwana Ramadhani. Amechoka sana muda mrefu huyu bwana, amepambana kadri na uwezo wake kuhakikisha kwamba watoto hawa mayatima wanakuja kupata. Amekuja Msamaria mwema, na kila mtu anahitaji kumjua huyu Msamaria mwema ambaye aliweza kujenga mazingira mazuri sana kama unavyoona. Hii habari tutaiacha tuifunge hadi tarehe 14. Mimi nitakuwepo pale Al Huda TV, nitahakikisha pale mpaka nijue ni kina nani ambao wanahusika haswa katika kusimamia, kujenga taratibu zote. Furaha ya kwa Bwana Ramadhani hii inaonyesha ishara njema katika nchi yetu ya Burundi kwamba unapolianzisha jambo basi fahamu kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako na wanakutazama pia na wanaona kile ambacho unachokifanya. Kwa kweli tumpongeze Bwana Ramadhani kwa hatua nzuri ambayo aliyoifikia na anaendelea pia kuifanya. Mimi sitokawia sana hapa, lakini ni kuahidi kwamba habari zote za Kiislamu ambazo zitakazokuwa zikipita hapa katika nchi yetu hii ya Burundi, tulikuahidi kwamba sisi tutakuwa bega kwa bega kukujiongezea, licha ya mitihani tuliyoipata kuharibikiwa na gari, lakini bado tutaendeleza kasi jitihada, na tuna imani kwamba wako Waislamu ambao wanaotutazama na wana mapenzi pia ya kuhakikisha kwamba tumefika katika mafanikio. Milango yetu ya kheri iko wazi kwa wale ambao watahitaji pia kutusapoti, kutuwekea nguvu, kuhakikisha kwamba tumefika katika hatua kubwa katika nchi yetu hii ya Burundi. Asante sana, na chini ya comment yako unaweza ukaweka ushauri wako, chini ya comment yako unaweza ukaweka maoni yako. Tukutane wiki ijayo tukiwa na habari zingine, nitakuwa niko hapa. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.